Baadhi ya askari polisi waliotimiza miaka 30 katika utendaji kazi ndani ya jeshi la polisi wa Depo 1993 leo wametembelea hospitali ya polisi Kilwa Road na kutoa msaada wa vitu mbalimbali vyenye thamani shilingi milioni 2.5.
Kama tunavyojua sisi wote hapa ni hospitali, na hospitali mtu jambo kubwa anapokuja hapa kwa hatua ya kwanza ndio kuanza kupata huduma ya matibabu. Anatarajia apate tiba, lakini mwisho wa yote aondoke na dawa. Sasa hilo mmelifikiria na mkalitilia maanani katika miongoni mwa misaada yenu. Lakini asipoondoka, tunaangalia upande wa pili, anaweza akasema bwana wewe, kutokana na hali uliyokuwa nayo hutoweza kurudi nyumbani leo au kesho, tukupumzishe wodini, ambako kule kuna kitanda ambacho kitahitaji mashuka na mgonjwa mwenyewe, nalo mmelifikiria. Asanteni na hongereni sana kwa hatua ambayo mmetufanyia sisi hospitali ya polisi Kilwa Road.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnatakiwa kuitikia kazi iendelee.
Kazi iendelee. Sasa hivi vikundi, mimi nasema nyinyi mmekuwa mfano. Nina imani vikundi vya depo, kuna vikundi vya kikabila, kuna vikundi vya kutoka kanda fulani ambavyo vimeundwa kwa malengo kama ambayo nyinyi mlikuwa mmeunda ya kuweza kusaidiana kama wanajamii. Nimesema kwamba hospitali yetu iko katika milestone, inakuwa. Mahitaji ni makubwa. Kwa hivyo na vikundi vingine tunaomba navyo kama watakuwa na fursa kama hizi waweze kuiga mfano wenu, uwe mfano bora kwao, na wao waweze kuona kwamba ni namna gani wanaweza wakasaidia hospitali yetu hii ambayo inakuwa. Hospitali hii 80% ya wagonjwa tunaowatibu ni wananchi wa kawaida, ukiachilia mbali ambao 20% sisi askari pamoja na familia zetu. Kwa hivyo ukiangalia ni kwamba hatuna mipaka ya matibabu. Akiwa Mtanzania yoyote ambaye amekuja kupata huduma atapewa huduma au atapewa ile standard ambayo askari polisi anapewa. Kwa maana hiyo basi, sio vikundi ambavyo viko ndani ya jeshi tu ambao tumetoa fursa hii ya kuweza kusaidia, hata vile ambavyo taasisi, asasi zingine mbalimbali za kiraia pamoja na watu wengine binafsi wanaweza kutusaidia, basi sisi tunatoa fursa hiyo tuweze kupokea misaada yao. Fursa iko wazi wakati wowote, tunawakaribisha. Hivi sasa tuna ujenzi wa jengo la ghorofa 3 ambalo lina hospitali, bado nalo liko katika ujenzi, halijafikia mbali, lakini bado lina uhitaji wa vifaa mbalimbali. Kiachia ujenzi wenyewe kama miundombinu, lakini je, jengo litakapokuwa limekamilika bado kutakuwa kuna vifaa vitakavyokuwa vinahitajika. Kwa hivyo tunatoa rai au tunatoa wito kwa taasisi zingine kama nilivyotaja hapo awali ziweze kuona umuhimu wa kusaidia hii huduma ya afya ndani ya jeshi la polisi isiyokuwa na mipaka kwa raia pamoja na Watanzania. Ikumbuke kwamba sisi kazi yetu kubwa ni ulinzi wa raia na mali zao, lakini ulinzi hautakamilika iwapo hatutakuwa na afya. Hospitali hii imekuwa ni kiungo kikubwa sana kati ya vituo tiba vyetu vilivyopo polisi mikoani pamoja na hospitali zingine za ngazi ya juu ya hii hospitali yetu, kwamba lazima tuwe tunaratibu na sisi ndio tunafuatilia matibabu yao nje ya hospitali yetu, iwe za kanda, iwe za rufaa za taifa. Lakini hii imekuwa ni kiungo kikubwa sana na kimeweza kuratibu mambo mengi sana au wagonjwa wengi sana ambao ni askari pamoja na familia zao ndani ya jeshi.
Afande, sisi wana umoja wa Depo wa mwaka 1993 kwa siku ya leo mwezi wa 10 2023 tumetimiza miaka 30 ya utumishi ndani ya jeshi letu la polisi. Hiyo ni miaka mingi na ya uvumilivu. Wenzetu waliondoka, lakini sisi tupo, Mungu ametusaidia. Lakini tumeona sasa miaka hii 30 tuliotimiza sisi wadepo wa mwaka 1993 tusiende hivi hivi.
Tuangalie kitu chochote ambacho cha kusaidia sehemu yoyote ile. Baada ya kukaa na wenzetu hawa wanagrupu na viongozi wetu, tukaona kwamba tutafute kitu cha kupeleka pale hospitalini kwetu ambapo itawasaidia askari wetu ambao ni wagonjwa, lakini na wagonjwa mbalimbali ambao wanalazwa katika hospitali yetu. Hivyo basi tumejipapasa papasa tukasema kwamba tutumie angalau 2,500,000 tununue vitu vifuatavyo. Afande CO, tumekuletea shuka 50 zenye thamani ya shilingi 1,200,000, madawa mbalimbali ya thamani ya shilingi 800,000, mito 30 yenye thamani ya shilingi 300,000. Tukaona pia tuangalie sabuni ambazo wagonjwa wetu ambao wako hospitali angalau waweze kufua nguo zao, ambazo ni mifuko miwili ya sabuni na katoni 2 za sabuni. Mifuko miwili sabuni ya unga na katoni 2 za sabuni za kawaida. Lakini vile vile tumeona kwamba pale hospitalini panahitaji kuwa na maji. Kwa hiyo tukaona pia tumeleta maji katoni 37. Huo ndio mchango wetu wa wadepo wa mwaka 93 baada ya kutimiza miaka yetu 30. Tunaomba upokee misaada hiyo afande.